Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji popote ulipo, natumai Jumamosi yako imekuwa njema kama yangu ilivyo. Karibu kwenye taarifa za KTN leo Jumamosi. Mimi ni Isha Chidzuga. Kama ilivyo desturi, wanahabari wenzangu hii leo wamejiandaa kweli kweli kuhakikisha kwamba unapokea taarifa kwa njia tendeti, taarifa za kuaminika, taarifa zinazokuhusu wewe na mimi popote ulipo, kutoka mijini, vijijini hadi vitongojini. Moja kwa moja basi mkoa wa Pwani tuko naye Ferdinand Omondi ambaye ametuandalia taarifa kupatikana kwa mihadarati katika eneo la Kwale. Na hapa jijini Nairobi moja kwa moja nitajiunga naye baadaye mwenzangu Frank Otieno katika afisi zetu zilizopo katikati mwa jiji la Nairobi, ambapo ametuandalia taarifa kuhusu hatma ya Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Je, itakuwa ni ipi? Lakini hayo yote ni baadaye. Kwanza wanahabari wenzangu vile vile basi wamejitolea kuhakikisha kwamba unapokea taarifa nyingine, kuhakikisha kwamba siku hii ya leo hupitwi na habari zozote, na walikuwa na haya kusema.
Zaidi ya magari 50 yalikwama katika barabara kuu ya Garissa Mandera kufuatia mvua kubwa inayozidi kunyesha katika eneo hili. Jina langu ni Hamza Yusuf na nitakujuza mengi kuhusu changamoto wanaopitia madereva katika mkoa wa Kaskazini Mashariki.
Familia zaidi zapoteza makao kufuatia mafuriko. Mimi ni Agnes Penda.
Mwanamke mmoja mjini Nakuru ajinusuru kutoka mikononi mwa maafisa wa polisi waliokuwa wakimpa kichapo cha mbwa kwa kumuuma mmoja wao kidole. Mimi ni Mary Kilobi.
Kutoka katika kijiji cha Atarait katika tarafa ya Chakol, tunawaletea taarifa yake Bi Mary Emaase ambaye ni mbunge wa kwanza wa kike kutoka katika eneo hili la Teso Kusini. Mimi ni Robert Wanyonyi.
Naam, basi mpenzi mtazamaji, ningependa kujuza kwamba hapa studioni tuko naye Mheshimiwa Bi Mary Emaase, mbunge wa kwanza wa kike kutoka eneo la Teso Kusini, na ataweza kutuelezea safari yake na changamoto ambazo ameweza kukabiliana nazo kufika pale alipo hii leo. Hayo yote ni baadaye katika taarifa zetu za KTN leo Jumamosi. Mimi ni Isha Chidzuga. Moja kwa moja basi tunafungua taarifa zetu na taarifa ya mafuriko ambapo zaidi ya familia 30,000 zimepoteza makao yao kufuatia mafuriko. Hii ni kwa mujibu ya shirika la Msalaba Mwekundu nchini. Madhara ya mafuriko yamekumba maeneo zaidi kama Tana River ambapo zaidi ya familia 1,000 zimepoteza makazi yao na maeneo ya Turkana ambapo familia 400 hazina pa kuishi. Aidha, mvua inayoendelea kunyesha imeathiri elimu katika maeneo ya Narok. Agnes Penda anatufungulia taarifa zetu za KTN leo Jumamosi na taarifa ifuatayo.
Katika eneo la Kalokol, Turkana ya Kati, wenyeji wamekosa namna baada ya nyumba zao kusombwa na maji. Hapo wanategemea misaada kutoka shirika la Msalaba Mwekundu. Zaidi ya familia 400 ziko taabani bila chakula, makao na hata mali. Mifugo wanayoitegemea vile vile imesombwa.
Watoto ndio hawa, mtihani ndio ina ako hapa, imeshindwa hata vile watoto ataanza mtihani. Wakubwa yetu ile ameingia kiti, tunataka tusaidie sisi sana, kwa sababu tumeumia kabisa.
Bugdha la mafuriko kutokana na mvua inaonyesha limewafika wengi. Tarafa ya Bura, kaunti ya Tana River, kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu nchini, limepata hasara. Familia 1198 hazina pa kulala baada ya mito ya eneo hilo kuvunja kingo. Elimu imeathirika katika eneo la Narok. Upepo mkali ulioandamana na mvua umebomoa paa la shule ya msingi ya Kishemorak Obama iliyoko karibu na mbuga ya Mara, wanafunzi wakilazimika kuahirisha mitihani yao ya mwisho wa muhula. Jijini Nairobi, uharibifu wa barabara hasa zilizoundwa vibaya ndio tatizo kuu kwa wakazi kufuatia mvua hii. Eneo la Karen, wenyeji wanateta kuwa barabara wanayotumia kwa sasa haipitiki kwani mvua imeiharibu. Barabara hiyo aidha haikukarabatiwa ipasavyo.
When you're coming from one side, you really have to wait, or somebody from the other side has got to wait for you to pass before they too can pass. Now people have gotten stuck on this road, and it is even worse at night. You can imagine people coming here at night.
Athari za mvua huenda zikashuhudiwa zaidi kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu nchini. Familia 30,000 tayari hazina makao, idadi hii inatazamiwa kuongezeka. Zaidi ya watu 10 wameripotiwa kufariki kwa kusombwa na maji tangu mvua kuanza. Na hali hii inatabiriwa kukithiri kwani mvua inatarajiwa kuendelea kunyesha. Agnes Penda, KTN leo Jumamosi.
Naam, tukitoka hapa jijini Nairobi na maeneo ya Tana River tunaelekea hadi eneo la Mandera ambapo kwa wengi mvua ni baraka.
Lakini kwa wasafiri na madereva wanaotumia barabara ya Garissa Mandera, mvua ni karaha. Hamza Yusuf alisafiri kutoka Garissa kuelekea Mandera na atuelezea jinsi wasafiri na madereva wanavyopata adhabu wanapotumia barabara hiyo, hasa msimu huu wa mvua.
Huku watabiri wa hali ya hewa wakizidi kutahadharisha Wakenya kuhusu mvua kubwa inayotarajiwa kunyesha kwa muda, wakazi wa mkoa wa Kaskazini Mashariki wanazidi kukabiliwa na changamoto za barabara. Na baada ya kupokea malalamishi kutoka kwa watu tofauti, tulifunga safari yetu hadi Mandera ili kutathmini na kung'amua hali ya barabara za eneo hilo. Mji wa Mandera ni mji wa mpakani mwa Kenya na Somalia na ni kilomita 870 kutoka Garissa. Hali hii ndio tulikumbana nayo. Ni barabara yenye uchovu kwa wasafiri wanaotumia magari. Hapa ni barabara kuu ya Garissa Mandera na taswira ni hii. Ilituchukua muda wa siku kadhaa kufika hapa. Magari kadhaa ya uchukuzi yalikwama na leo ni siku ya tatu kwa wasafiri hawakuwa katika barabara hii, na huenda wakachukua siku zingine kufika wanakokwenda. Walioathirika zaidi ni wanawake na watoto. Mmoja wao ni Hasna Abdi ambaye alisafiri kutoka mjini Nairobi, na ingawa hakutaka kuzungumza nasi ana kwa ana, alituguzia tu kwamba wanawe hawakupata chakula siku mbili, ila walinusurika tu kwa maziwa na maji. Aidha, aliongeza kwamba si mara ya kwanza wamama kushuhudia tatizo kama hili. Fauka ya hayo, alisema kina mama wengi hufariki wanapojifungua, kwani hakuna mbinu ya usafiri kutoka maeneo haya hadi hospitali kuu ya Garissa na hata Nairobi. Wasafiri walilazimika kupiga miguu hadi maeneo ya karibu angalau kutafuta chakula. Madereva na wasafiri wote walikuwa wepesi kutueleza matatizo wanayokumbana nayo katika barabara hii.
Mvua inanyesha, chini maji, juu unanyesha. Sasa shida, mizigo tunateremsha, bado tunapandisha tena, tunatoka hapa tena tunasonga kidogo, tunateremsha, tunapandisha, shida shida.
Ubovu wa barabara hizi za Mandera pia ndiyo sababu kuu ya ajali nyingi za barabarani na matokeo kusababisha vifo. Mvua ni baraka kwa wafugaji kwa kuwa wanahitaji maji na lishe kwa mifugo wao. Kwa wenye magari na wasafiri wa barabara hii ya Mandera, mvua ni karaha kwao. Hamza Yusuf, KTN Leo, Mandera.
Naam, shukran sana Hamza Yusuf kwa taarifa hiyo ya kuangazia masaibu ya wenyeji wa eneo la Mandera hasa msimu huu wa mvua. Wakazi katika jimbo la Isiolo wana matumaini kuwa serikali za kaunti zitawaletea maendeleo. Wakazi hao wanataka changamoto zinazosababishwa na uhaba wa rasilimali zitatuliwe pamoja na kuboreshwa kwa miundo msingi kama barabara na sekta ya afya. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Jimbo la Isiolo kulingana na wakazi wake ni jimbo ambalo limeachwa nyuma kimaendeleo. Hapa vita baina ya jamii kutokana na wizi wa mifugo ni jambo ambalo limesababisha kuchelewa kwa maendeleo kwa sababu ya utovu wa usalama.
Kiangazi inakuja na shida nyingi. La kwanza ni kwamba kuna mifugo huhama na inahamia pahali kuna nyasi, na wakati inahamia pahali kuna nyasi kunakuwa na competition na inalete vita kati ya jamii.
Mbali na hilo, hali ya hewa ni nyingine ambayo imewapiga chenga wakazi wa Isiolo. Bila maji wameshindwa kujihusisha na ukulima ambao ungewapa njia mbadala ya kujikimu na familia zao. Na uwepo wa maji ni jambo wanalotarajia gavana wao atalishughulikia kama miongoni mwa ajenda zake muhimu. Jimbo la Isiolo pia limejulikana kwa miaka mingi kama mojawapo ya majimbo yasiyokuwa na miundo misingi thabiti. Kuanzia barabara na huduma za afya, changamoto hizi zinatarajiwa kushughulikiwa na serikali za kaunti.
Kukinyesha barabara hata ya kuelekea kwa DC na drainage ya town yote ni mbaya sana.
Wakazi hawa sasa hawajishughulishi na mivutano ya serikali na magavana kuhusu fedha, bali wanangojea kwa hamu kuona kazi ikifanyika. Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Naam.
Viongozi kutoka maeneo yanayojumuisha iliyokuwa mikoa ya Nyanza na Magharibi na ambao wanawania viti tofauti katika muungano wa Jubilee kwenye uchaguzi mkuu uliopita wametoa mwito wa kutaka kujumuishwa na kupewa nyadhifa kwenye serikali ya Jubilee. Viongozi hao wanamtaka Rais mteule Uhuru Kenyatta na naibu rais mteule William Ruto kuwakumbuka kwa kujitolea kwao kuwapigia debe muungano wa Jubilee katika maeneo yaliyokuwa na ufuasi mkubwa kwa muungano wa CORD.
Huku Rais mteule Uhuru Kenyatta na naibu rais mteule William Ruto wakiwa faragani kupanga orodha watakaofaidi kujiunga na baraza la mawaziri, makatibu pamoja na nyadhifa nyingine za juu serikalini, viongozi waliowania nyadhifa mbalimbali kama vile useneta, ugavana na ubunge kutoka maeneo yaliyojumuisha uliokuwa mkoa wa Nyanza wamewataka Uhuru na Ruto kutowasahau. Wameelezea imani yao kuwa Uhuru na Ruto wataweka ahadi yao wakati wa kampeni ya kubuni serikali itakayojumuisha jamii kutoka sehemu zote za nchi.
He has just nominated one of the youngest women senator from our region. So we are optimistic that more good things are coming. We don't expect to be sidelined.
Luo Nyanza is not in the opposition. There is a party or there are parties that are in the opposition.
Wanasema itakuwa muhali kwa Uhuru na Ruto kuwajumuisha serikalini viongozi waliowania viti kwa vyama ambavyo havikuunga mkono muungano wa Jubilee na kuwatema wao. Siku za hivi karibuni, Shem Ochuodho aliyekuwa mgombea mwenza urais kwa chama cha Safina na Raphael Tuju aliyeunga mkono muungano wa Eagle ulioongozwa na Peter Kenneth wameonekana kutoa matamshi yanayoashiria wanaegemea upande wa Jubilee.
They must first and foremost sign recognition agreement with the coalition. There is actually no vacuum in Jubilee Luo Nyanza for other people to jostle and think that they are actually coming to grab.
We therefore take this opportunity also to first invite the president-elect after his swearing in on Tuesday next week to visit Nyanza and fulfill his pledges that he promised the Nyanza people during the campaign period.
I'm asking President-elect and his running mate, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta and William Ruto, let them form an inclusive government.
Kutoka uliokuwa mkoa wa Magharibi, waliowania viti chini ya muungano wa Jubilee na kubwagwa pia nao wanataka kupewa nyadhifa serikalini.
Rais wetu alisema ako na keki kubwa. Tunataka kujua hii keki tutapata kiasi gani? Tutawachwa hivyo?
Hofu yao ni kuwa wanasiasa kwenye muungano wa Amani uliojumuisha vyama vya UDF chini ya Musalia Mudavadi na New Ford Kenya chini ya Eugene Wamalwa huenda wakafaidi minofu, huku wakijiliwaza na kiporo iwapo kitakuwepo. Huo ndio ukweli wa mambo. Hebu tusubiri tuone jinsi Rais mteule Uhuru Kenyatta atakavyokabiliana na changamoto hii ya kuunda serikali ya kitaifa. Patrick Amimo, KTN Leo, Nairobi.
Naam, bila shaka Wakenya watakuwa wanasubiri kwa hamu kuona je, Rais mteule Uhuru Kenyatta mara tu atakapoapishwa kitendawili hicho cha kugawa mamlaka na kuwakilisha kila mtu na kuwahusisha wandani wake na wale waliomuunga mkono ataweza kukitegua vipi. Bila shaka kupitia KTN moja kwa moja tutaweza kuletea taarifa hizo mara tu atakapotangaza orodha yake ya baraza la mawaziri miongoni mwa wawakilishi wengine katika serikali ya Jubilee. Je, kuna umuhimu wa Raila Odinga na Kalonzo Musyoka kuteuliwa waingie bungeni? Ni swali linalojadiliwa kwa umbali, huku baadhi ya wachanganuzi wakikariri kwamba wawili hao wana umuhimu wa kukuza demokrasia nchini. Na sasa tunajiunga naye Frank Otieno ambaye yupo katika afisi zetu za mjini. Frank Otieno amezungumza na wachambuzi, na je, wachambuzi hao mwenzangu Frank Otieno wameligusia vipi swala hili?
Naam, asante sana mwenzangu Isha Chidzuga. Kwa kweli katika taarifa ambayo nilikuwa nimeifuatilia hii leo, nimejaribu kudadisi dadisi hapa na pale kwa ajili ya kujua kwamba watu wana hisia zipi kuhusu waziri mkuu ama Raila Odinga na mwenzake Kalonzo Musyoka walivyokuwa katika muungano wa CORD, kwamba je, bado wako na ushawishi na je, wana umuhimu katika uongozi kwa ujumla. Kwa hivyo kwenye taarifa ifuatayo basi, mtazamaji, ningependa basi ufuatilie uone kwamba yako namna gani.
Wajumbe wa muungano wa CORD walipokutana na viongozi wao wawili Raila Odinga na Kalonzo Musyoka ni ishara kwamba ipo mikakati ya kuendeleza sera za CORD licha ya kwamba serikali ni ya muungano wa Jubilee. Kulingana na mchanganuzi wa siasa Jared Okello Jakobongo, Kenya ikiwa kwenye mfumo wa vyama vingi inahitaji kuonekana kupiga maendeleo bila kurudi kwenye mfumo wa ukiritimba wa chama kimoja.
You understand that Jubilee coalition has leverage over all the political parties. You look at their representation in parliament, And the Senate, I mean, they are the majority. And if we do not come up with a very strong, vibrant opposition, then they can galvanize this country and relegate it back to single-party dictatorship. And that is why I think the Prime Minister ought to bounce back in politics in such a big way in order to enable this country to attain certain key aspects.
Swala la katiba pia linajitokeza hapa. Wapo wanaoamini kwamba Raila na Kalonzo walivyounga mkono katiba iliyoko sasa wanalo jukumu kwa wananchi.
Recognition of the fact that there is a wing within Jubilee coalition that did not support the enactment of a new constitutional order. And therefore, we are not so sure to this very day whether they will move in speed to enact this legislative agenda. Today, there is already wars between the governors and the national government that may as well kill devolution in all its understanding. And number two, there is the manifesto that Jubilee coalition was coalescing around during campaign period. And if you do not have a very vibrant opposition that will remind them the promises that they made to the Kenyan people, I mean, we are fearful that it may relegate us back to the doldrums and the dark days of colonialism.
Kwa kuwa umuhimu wa viongozi hao unajitokeza kwenye utawala wa nchi hii, sasa muungano wa CORD una kibarua cha kutafuta mbinu ya kuwatafutia nafasi ya kupenya kuingia bungeni, mbinu ambayo huenda sasa ndicho kitendawili ambacho kinahitaji kuteguliwa.
There is a half of the Kenya's population that were not supportive of Uhuru Kenyatta. And going by the statistics of that contested election, so you cannot work in isolation of this half who did not support Uhuru Kenyatta's bid to clinch the presidency. And therefore, you are talking of half of the Kenyan people being controlled directly by the Prime Minister and the Vice President. So it will only be important that they be recognized in the current political unfolding events.
Naam, basi huyo ni Jared Okello Jakobongo ambaye alikuwa akituchambulia kuhusu namna ambavyo hisia zake zipo kuhusu Raila Odinga na Kalonzo Musyoka, akisema kwamba kwa kweli bado viongozi hao wako na ushawishi kwa sababu kulingana na namna ambavyo walizoa kura ni serikali ya Uhuru Kenyatta haiwezi kuwapuuza. Kwa hivyo basi hayo ni maoni ambayo yanatolewa. Ningependa basi niwarejeshe kwake Isha Chidzuga uendelee na taarifa ambazo zimesalia. Kwako Isha.
Naam, asante sana mwenzangu Franco Teno kwa uchambuzi huo. Bila shaka tutakuwa tunasubiri kuona vile mambo atakavyokuwa akijipa pengine kuanzia wiki ijayo. Tukimaliza taarifa hizo za siasa na wanasiasa na nafasi za uongozi, tunaelekea katika taarifa ya kibiashara ambapo kobe ni mnyama ambaye kwa muda mrefu amekuwa akiishi mwituni na kupatikana tu katika makavazi, maeneo ya kuwavutia watalii na majumba ya makumbusho. Lakini sasa baadhi ya Wakenya wametambua kuwa biashara ya kuwafuga kobe ina faida kubwa. Mary Kilobi anatuelezea kuhusu jamaa mmoja kutoka eneo la Namanga ambaye anauza kobe katika masoko ya bara Ulaya, Asia na Mashariki ya Kati.
Biashara ya kuwafuga kobe haina wengi nchini Kenya. Hata hivyo, wachache wanaoifanya biashara hii wanasema kuwa ina faida kubwa. Hussein Jaizan ni mmoja wa Wakenya wachache ambaye alianzisha biashara ya kufuga na kuuza kobe. Akiwa na shamba la kobe katika eneo la Namanga, kaunti ya Kajiado, Jaizan alipata idhini kutoka kwa shirika la wanyamapori nchini KWS kuendesha biashara hiyo, akiwauza kobe walio na umri wa kati ya miezi 9 hadi mwaka mmoja katika masoko ya bara Ulaya, Mashariki ya Kati na Asia.
At times we can produce about 600, 500 or 400. It will depend on the number of production of eggs. But generally speaking, well, a minimum of 500 juveniles per year.
Zile kobe unauza. Kwa hivyo kila moja utaweka kwa sanduku yake. Kwa box moja inaweza kubeba kama 200.
Kobe wa kike hutaga mayai wanapotimia umri wa miaka 25. Wao hutaga mayai katika shimo na kuyafunikia kwa mchanga au udongo kwa muda wa kati ya siku 60 hadi 120 kulingana na hali ya hewa. Baada ya siku hizo, kobe hupasua kaka la yai Na kutoka ndani ya udongo na kuanza maisha ya kipekee. Lakini biashara hii huhitaji subira.
Kwa muda wa kukaa ndio izae, inaanzanga kuzaa ikiwa na 25 years, na kwa kuzaa inatakaga mayai a minimum of 5, maximum of 20.
Gharama ya kuwafuga kobe ni ipi?
Per day, 3 or 4 sacks of greens, I would call them, kales, carrots. And besides treatment, we have to treat them periodically, we have to deworm them, we have to supplement their dietary with calcium and vitamins and veterinary services from doctors.
Watu wengi huwafuga kobe kwa sababu mbalimbali, kando na utamaduni kama ilivyo katika jamii ya Wachina. Kobe ni mnyama ambaye anafahamika kwa kuwa mwenye soni. Aidha, anafahamika kwa kuishi maisha marefu, kwani huishi zaidi ya maisha anayoishi mwanadamu. Kobe aliyevunja rekodi kwa kuishi zaidi aliitwa Hanako na aliishi kwa miaka 226 na alifariki mwaka 1977 kule Uingereza.
Naam, shukran sana Mary Kilobi kwa taarifa hiyo ya kobe. Bila shaka kama mnaona kule mitaani mitaani, mashambani mashambani, anzeni kuwakusanya, huwezi kujua utapata mnunuzi lini, lakini itabidi uwe na subira ya miaka 25 ndio akuzalie mwingine, iwapo utaweza kumpiga bei ama kumnunua huyo kobe mmoja kwa mahitaji yako ya kibiashara. Na sasa basi tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambapo tunaungana na mwandishi wetu Ferdinand Omondi. Ferdinand anatuarifu kwamba eneo la Mombasa ama kutoka Kwale kule mbali kidogo la Mombasa kumepatikana mihadarati aina ya bangi. Ferdinand, unanipokea vizuri?
Naam, Isha, ujambo huku pwani nakupokea kwa njia iliyo safi kabisa, asante. Ujambo tena huku pwani ni vita dhidi ya miha.
Naam, bila shaka tunaarifiwa kwamba eneo la Pwani haswa kutoka Kwale imeweza kupokea magunia 18 ama kupatikana, maafisa wa polisi wamenasa magunia 18 ya bangi.
Naam.
Je, unaweza kutuelezea bangi hiyo ilikuwa imetoka wapi, ikielekezwa wapi, na kama kuna mtu yoyote ameweza kukamatwa kuhusiana na shehena hiyo?
Naam, Isha, operesheni yenyewe ilifanyika usiku wa manane mwendo wa saa 8 usiku hapo jana, ambao polisi walipata kudokezewa kwamba kulikuwa na magari ambayo yalikuwa yakisafirisha bangi katika barabara ya Kinango Kwale, na waliweza kuwanasa watu wanne ambao sasa wanawasaidia na uchunguzi, ikiwa ni gunia 18 ambazo ziko na uzito wa kilogramu 700. Hebu tazama taarifa ifuatayo.
Ni magunia kwa magunia ya bangi ambayo yalinaswa usiku wa manane huko Kwale, wakati polisi wanaoshika doria walipodokezewa kwamba kuna magari yaliyokuwa yanasafirisha bangi katika barabara ya Kwale Kinango.
They moved to action by laying an ambush outside the outskirts of the town. At around 2 a.m., they managed to intercept two motor vehicles, one a Toyota Wish Saloon and a Nissan vehicle.
Magari hayo mawili yaliletwa hadi kituo kikuu cha Kwale ambapo magunia hayo yalitolewa na kupimwa. Ni magunia 18 yaliyojaa bangi iliyo na uzito wa kilo 700. Aidha, madereva magari yaliyokuwa yanasafirisha bangi hiyo pamoja na wengine wawili walikamatwa na wanasaidia polisi na uchunguzi. Wengine wawili walihepa na sasa wanasakwa na polisi.
At the moment, we may not be able to tell where it was destined, but we are likely to get that information as we continue with the interrogation. But the nearest major town is Mombasa.
Aidha, pia haijabainika bangi yenyewe ilitoka wapi. Polisi wamepongeza raia waliotoa habari iliyosaidia kunaswa kwa bangi hii inayokisiwa kuwa ya thamani ya shilingi milioni 2. Eneo la Pwani ni mojawapo ya maeneo ambayo yana sifa mbaya ya ulanguzi wa dawa za kulevya, huku zaidi ya vijana 20,000 wakiathirika. Imebainika kwamba bangi ndiyo inatumika zaidi Kwale. Ferdinand Omondi, KTN, Kwale.
Naam, Isha, operation hii inakuja tu wiki mbili baada ya operation kama hiyo kufanyika hapa Mombasa, ambapo polisi waliweza kunasa watu kadhaa ambao waliopata na mihadarati aina ya cocaine na heroin, na tayari wao wako mahakamani huku wakisubiri kuhukumiwa. Ishara tosha kwamba vita dhidi ya mihadarati hapa pwani sio katika Mombasa tu, bali katika maeneo mengine, na tunatarajia kwamba operesheni kama hii itaendelea katika majimbo mengine hapa pwani. Isha.
Na asante sana Ferdinand Omodi kwa taarifa hiyo. Bila shaka tutakuwa tunaifuatilizia na iwapo yoyote atatiwa mbaroni basi utaweza kutuarifu katika taarifa zetu za KTN leo. Tukielekea katika mkusanyiko wa taarifa za kaunti, mwanamke mmoja auguza majeraha baada ya kudai kupata kichapo mikononi mwa polisi baada ya kumuuma kidole afisa mmoja wa polisi. Hii na taarifa nyingine za kaunti, na mpisha Mary Kilobi tena na taarifa hizo.
Mwanamke mwenye umri wa miaka 24 katika kijiji cha Kiti, kaunti ya Nakuru, anauguza majeraha makali baada ya kudhulumiwa na maafisa wa polisi wa kituo cha Elburgon kule Molo. Mwanamke huyo anadai kuwa maafisa wawili wa polisi na mke wa mmoja wa maafisa hao walimvamia kwake na kumpa kichapo cha mbwa kwa madai ya wizi wa gunia la mahindi. Helen Kemunto anasema kuwa aliweza kujinusuru kutoka mikononi mwao baada ya kumuuma kidole mmoja wa maafisa hao. Familia ya Kemunto inataka maafisa hao waadhibiwe kisheria.
Kaendelea kunipiga mateke hadi kwa nyumba na kunitoa kwa nyumba, akanigonga ngumi na teke kwenda nje. Sasa pale nje akanishika shingo ili nami nikaweza kushika kidole yake kidogo na nikaweza kumuuma.
Watu 6 wamelazwa katika hospitali ya wilaya ya Kerugoya baada ya kunywa pombe haramu. Waathiriwa hao walilazwa hospitalini wakiwa wamepoteza fahamu baada ya kunywa pombe haramu kutoka sehemu tofauti katika kaunti ya Kirinyaga. Kulingana na afisa wa matibabu Robert Ngujiri, wagonjwa hao walikuwa wamepoteza uwezo wao wa kuona. Aidha, mmoja wa wagonjwa hao alipelekwa katika hospitali ya kimishonari ya Mathari katika kaunti ya Nyeri kupokea matibabu zaidi. Na hatimaye mjini Nyeri katika eneo la Ruringu, mwanamume mmoja alikumbana na hasira ya wakaazi baada ya kunywa chai na andazi na kukosa kulipa. Mwanamume huyo ambaye inadaiwa alikuwa amelewa alimkata mmiliki wa hoteli hiyo mkono kwa kisu alipoulizwa kulipia chai aliyokuwa ameinywa. Ingawa jamaa huyo alitorokea katika kambi ya wakimbizi iliyo karibu na hoteli hiyo, alikamatwa na kushambuliwa na wakaazi waliokuwa na hamaki. Waumini waliokuwa katika kanisa karibu na hapo walimuokoa na kumpeleka katika kituo cha polisi.
Naam, baada ya taarifa hiyo mkusanyiko wa kaunti, Rais mstaafu Daniel Arap Moi amezipongeza serikali za Marekani na Uingereza kwa kutoa mchango mkubwa wa kuimarika kwa sekta ya afya humu nchini. Moi alikuwa akizungumza katika chuo kikuu cha Kabarak katika ile shughuli ya matibabu ya uchunguzi wa matibabu ya moyo. Shughuli hii iliendeshwa kwa ushirikiano na shirika la Pan African Heart Foundation.
This is one Kenyan. This is our talented echocardiographer.
Coming. And today is I want to thank Kabarak University.
And admit that we
Both countries have helped Kenya tremendously in attending ordinary people in a way which cannot be recognized or realized by many people.
Basi mpenzi mtazamaji, kwa muda usiokuwa mrefu nitarudi na taarifa ya Bi Mary Emaase, mheshimiwa kutoka eneo bunge la Teso Kusini. Lakini kabla hapo basi tupate kibwagizo cha leo.
Ukiona mwenzio anyolewa, chako tia maji.
Msemo huu hutumiwa kuwapa funzo wale wanaowacheka wenzao wakipatwa na baa bila kujua kwamba hata wao kesho huenda yakawapata.
Naam, karibu tena hasa katika sehemu yetu hii ya makala ya Jumamosi.
Uchaguzi mkuu Machi 4 mwaka huu umekuwa na matukio mengi ambayo ni ya kwanza kufanyika humu nchini. Ndio uchaguzi wa kwanza wa Kenya waliwachagua wawakilishi 6. Ni uchaguzi ambao mshindi wa urais aliamuliwa na mahakama ya juu, na pia ni uchaguzi ambao wenyeji wa Teso Kusini hawatausahau. Kutoka katika kijiji cha Atarait katika tarafa ya Chakol, Mary Emase alichaguliwa kama mbunge wa kwanza mwanamke kutoka Teso Kusini. Historia ya Mary Emase ndiyo inatupambia makala yetu ya Jumamosi na Robert Wanyonyi.
Ni eneo ambalo limekumbwa na matatizo chungu nzima kutoka kwa miundo misingi duni, ukosefu wa rasilimali na la muhimu zaidi ni tatizo la kubaguliwa kwa wanawake katika misingi ya kielimu, uongozi na maendeleo, jambo ambalo limechangia kuongezeka kwa viwango vya umaskini katika eneo hili la Teso Kusini. Na si hayo tu, mimba za mapema kwa wasichana zimekithiri mno. Tangu jadi wanawake katika eneo hili wamekuwa wakinyimwa nafasi za uongozi na kusalia kuonekana tu bila kusikika, na jukumu lao kuu ni kuendeleza familia kwa uzazi na kusalia jikoni.
Sasa tukitoka wote, mambo ya nyumbani inabaki na nani?
Kama unaona ni watu kukaa nyumbani, wakae nyumbani, sio wajitokesha. Tunataka wakuwe nominated, wakuje wajitokeshe, wapewe nini kura, wapewe uongozi, sio ati wanaomba.
Wanasema safari ndefu huanza na hatua moja, na msimu wa mabadiliko ukifika hakuna anayeweza kuzuia. Kutana na Bi Mary Emase, mwanamke wa kwanza kutoka jamii ya Teso kuteuliwa kama mbunge wa Teso Kusini katika uchaguzi mkuu uliokamilika. Kama mwanamke kutoka jamii hii ya Teso, mojawapo ya jamii zinazokabiliwa na changamoto za itikadi potovu ikiwemo ya kuwa mwanamke hastahili kuwa katika uongozi, kwake safari hii haikuwa rahisi.
During my campaigns, I was the only woman against 8 men. Hakuna uwazi na haki katika process ya nomination. Nikaona watu wa ODM ama wale viongozi ambao walikuwa katika ofisi ya ODM mashinani, jinsi ile walikuwa naongea wakisema kwamba hawezi patia msichana certificate ama chama iko na wenyewe. Wewe mtu mgeni huwezi tu ukaingia katika chama na utake kupewa certificate wewe kama wewe ndio utasimamia chama. Nikaona kuna changamoto, kuna uwezekano nifungiwe nje.
Licha ya changamoto hizi, Mary hakuvunjika moyo na akaendelea na azimio lake la kutaka wanawake wawakilishwe vilivyo katika maendeleo, elimu na uongozi, na ndiyo maana akaamua kuwania kiti hiki cha ubunge mbali na kile spesheli cha wakilishi wa wanawake.
Umuhimu ya kupatia pia mtoto msichana nafasi, kwa sababu watoto wote ni wazuri, watoto wote ni wetu, na pia sasa tuko na katiba mpya.
Hapa ni nyumbani mwa Bi Mary Emase. Tayari halaiki ya watu, wanawake kwa wanaume, wamewasili hapa kupanga mikakati ya kimaendeleo ya eneo hili, na wengine kutafuta suluhu ya matatizo yanayowakabili, na wengine wakifika hapa kujionea kwa macho yao kwamba kweli mwanamke anaweza kuiongoza jamii katika ulingo wa kisiasa, jambo ambalo kwa muda lilikuwa mwiko katika jamii hii.
Tusijaribu kuweka uzito na umuhimu sana kwa chama, tuangalie kiongozi, tuangalie ni nani ndio mzuri zaidi kwa wale ambao wanaomba kura, ni nani ako na qualification gani huyu msichana. Mniangalie mimi na hao wengine, angalia mtu, angalieni kiongozi, tuchague mtu, tusichague chama.
Bi Emase ambaye ni yatima baada ya kuwapoteza wazazi wake kwa ugonjwa wa saratani, hali iliyomwachia mzigo mkubwa wa kuwalea ndugu na dada zake akiwa bado na umri mdogo, anasema kuwa changamoto za maisha alizopitia zilimtayarisha kukumbana na aina yoyote ya ugumu wa maisha, na licha ya kukejeliwa na kusutwa na wapinzani wake kwa kwenda kinyume na mila za jamii yake, kamwe hakufa moyo. Kama mmoja wa wanawake waliopitia changamoto za kumbagua na kumdunisha mtoto wa kike, kwa Bi Emase, jukumu lake kuu ni kuhakikisha kuwa jamii inabadili mtazamo wake kwa mtoto wa kike.
I intend to champion the interests of the women when I get to that parliament.
Yote tisa kumi ni kwamba Bi Emaase ashaingia katika vitabu vya kumbukumbu ya orodha ya waheshimiwa kwenye bunge la 11, huku akiwa kama kioo na funzo kwa jamii zote zinazoegemea tamaduni zilizopitwa na wakati. Robert Wanyonyi, KTN.
Naam, ni taarifa yake Robert Wanyonyi, bila shaka ametupeleka katika kitovu cha Bi Mary Emaase, na bila kupoteza muda mrefu niko naye hapa ndani ya studio zetu. Mheshimiwa, hongera kwanza kwa kuchaguliwa na karibu katika studio zetu za KTN leo Jumamosi.
Asante sana.
Bila shaka umekuwa kama kioo kwa wanawake wengi ambao pengine walijaribu wakashindwa. Je, ni jambo gani ambalo lilikutia morali wewe kuwania kiti hichi cha ubunge licha kwamba kulikuwa na kiti spesheli cha wanawake?
Yale naweza kusema ni ya kwamba yangu naweza sema ilikuwa ni mwito, kwa sababu niliangalia zile shida ambazo watu wangu walikuwa wanapitia, na pia wenyewe wakanikujia wakaniambia, msichana, tukiangalia wale watu ambao wamejitokeza wanaomba kura, tunaona kwamba wewe unatosha, utaweza kutufanyia hii kazi.
Naam.
Kwa hivyo jitokeze, tutasimama na wewe.
Naam.
Alafu pia zaidi ya yote, mimi mwenyewe napenda kufanya na watu, napenda watu, napenda kuwasaidia.
Naam.
Nikasema yale kazi nimefanya katika serikalini nitawachana nayo, nikuje nihudumie watu wangu.
Bila shaka changamoto zako zilikuwa nyingi kutoka katika chama kama ulivyotuelezea katika arifa yako, uliambiwa chama kina wenyewe. Je, ulijipanga panga vipi mpaka ukajitoa katika mtego huo wa kwamba chama kina wenyewe, wewe ni safari yako ya kwanza kuwania kiti hichi uweze kupewa nafasi? Je, ulitumia mbinu gani kujinasua katika mtego huo?
Ukweli ni ya kwamba haikukuwa uamuzi rahisi. Nilifikiria sana, mwishowe nikafikiria mimi nitatoka katika chama cha ODM na nitatafuta chama kingine.
Ukaingia chama kipi?
Nikaingia chama cha URP. Nikaona hicho ndio chama peke yake naweza kuiuza pale na ikubalike. Lakini hata baadaye, baada ya kuingia katika kile chama cha URP, bado nilikutana na changamoto mwingi sana, kwa sababu nilikuwa naambiwa hiyo chama ni chama mbaya.
Kama ipi?
We msichana ulikuwa mzuri, ulikuwa na mwelekeo, lakini sasa umepotea.
Umepotea.
Huu umeingia chama gani hicho? Kwa hivyo ilikuwa ni kazi tena kujaribu kuconvince wao ya kwamba vyama vyote ni nzuri, kwa sababu kama chama imesajiliwa itakuwaje tena ni chama mbaya?
Hatukupigii kura. Naam. Naam.
Kwa hivyo nikawaambia kwamba Kenya iko huru, vyama ni 53, wewe uko na huru ya kujiunga na chama chochote kile.
Naam. Naam.
Kwa hivyo msiangalie chama gani nimesimamia na wania hiki kiti, mniangalie mimi kama mnaona natosha.
Bila shaka kuna mheshimiwa, kuna swala la mila na desturi. Jamii ya Teso ni miongoni mwa jamii ambazo watoto wa kike, wanawake hawapewi nafasi sana. Wewe umekuwa katika jamii hiyo. Je, ni changamoto zipi ambazo uliweza kukabiliana nazo na vipi ukaweza kusoma na kuhitimu na kufika pale ulipofika bila kukubali changamoto hizo ama bila na desturi hizo kuweka wewe chini kama mwanamke?
Yenyewe hiyo pia ni changamoto kubwa sana katika jamii ya Wateso, hasa mtoto wa wasichana.
Naam.
Hata utakuta kama mtu ako na watoto wawili, na vile shida la karo pia huwa ni shida juu wazazi wengi ni maskini kabisa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo utakuta kama mtu ako na watoto wawili, msichana na kijana, atapendekeza kijana aendelee na masomo. Hasa hata mimi mwenyewe wakati nilimaliza kidato cha 4 na nilikuwa nimepita, nimeitwa kujiunga na form 5. Si ilikuwa ni mimi kutoka nyumbani kutoroka kwenda kuzungumza na principal yule ambaye alikuwa principal wa shule yangu St. Monica, na ilichukua huyo mama, ilibidi akujazungumza na babangu kumbembeleza huyu mtoto anaweza kusoma, ndio nikaweza kuendelea.
Naam.
Na hata si kuenda kwa ile shule ambayo nilikuwa nimeitwa niende nifanye mathematics, MBC, mathematics, biology na chemistry, sikuweza. Ilibidi nijiunge na hiyo shule tu ya upili ya St. Monica nifanye form 5 na 6 na nifanye arts. Lakini kwa sababu ya masomo yangu ya hesabu ilinisaidia kuweza kuingia katika university na nikaweza kufanya BCom accounting.
Naam. Naam, sasa tumeshapigania viti, tumepata, umeshaingia bunge. Wewe ni mbunge wa eneo la kusini ya Teso, Teso ya kusini, samahani. Jambo gani muhimu ama tofauti ambazo utaweza kuleta katika bunge hili la 11? Kwani wengi wanasema wanasiasa hasa wanawake wakiwa kule nje wanataka nafasi, lakini wakishaingia ndani ya bunge kila mtu anakaa anatulia, wanapata mishahara yao mwisho wa mwezi. Wewe Mheshimiwa Mary Emaase umeingia bunge la 11, tutarajie nini kutoka kwako?
Yale ambao nasema lazima nitashughulikia ni masuala ya kina mama, hasa Hata kwa sera zangu nimepeana ahadi ya kwamba nitahakikisha kwamba kina mama wamekuwa empowered.
Naam. Naam.
Kwa hivyo yale ambao natarajia kuweka katika bunge ni masuala ya kina mama, tuhakikisha kwamba kuna ile tuseme kama fund ya kina mama ambao hela zitatengwa kando iweze kusaidia kina mama Kenya hii, kuwapatia hiyo uwezo wa kuweza kusaidia na kujenga boma katika jamii za watu wa
Naam. Na je, katika masuala pengine ya kamati gani pengine ungependa ujiunge nayo ya bunge kwa mfano ukipewa nafasi?
Nikipewa nafasi ningependa kujiunga na kamati la Public Accounts Committee, kwa sababu ningependa kuwa kwa kamiti ambayo mimi kulingana na ile masomo yangu na experience nitaweza kuchangia.
Naam. Naam.
Na pia nimeshaomba tayari, ningependa pia kuwa katika pia kamiti ya planning, finance planning and trade.
Naam.
Na pia nimeomba kwamba ningependa kuwa commissioner katika Parliamentary Service Commission.
Naam.
Ndio.
Na bila shaka Mheshimiwa Mary Emaase, umekuwa wakati mzuri kuzungumza na wewe, na bila shaka mtazamaji umeweza kujifunza mawili matatu kutoka kwake. Tutakuwa tukimtazama bunge atakokuwa akisema, atakokuwa akifanya, tutamfuatilizia na kuona je, ataweza kutimiza ahadi zake, je, atawakilisha wanawake vilivyo, na atakaposhinda basi moja kwa moja tutamregesha hapa hapa tena bila shaka kuja kutuelezea kwa nini hayakufanyika ama ni changamoto zipi tena anakabiliana nazo katika jengo la bunge. Mheshimiwa, asante sana kwa wakati wako, na tunasubiri kuona kazi utakayofanya bungeni na kuwakilisha wenyeji wa eneo la Teso Kusini.
Asante sana. Asante.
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 Na basi mtazamaji, ningependa kusikia maoni yako. Je, hatua zilizochukuliwa kuwapa wanawake nafasi katika uongozi zinatosha? Je, hatua zilizochukuliwa kuwapa wanawake nafasi za uongozi zinatosha? Tuma maoni yako kwa nambari 80408040, na baadaye katika taarifa zetu za KTN leo Jumamosi nitaweza kusomea baadhi ya semi zenu. Lakini kwanza basi navuta pumzi kidogo, alafu nirudi na taarifa za spoti. Naam, karibu katika safu ya spoti ambapo timu ya Gor Mahia imebanduliwa nje ya kombe la mashirika barani Afrika baada ya kutoka sare tasa na timu ya ANP ya Misri hii leo katika uwanja wa Nyayo kwa kukosa kufunga bao lolote baada ya kufungwa mabao 3-0 katika mkondo wa kwanza. Gor Mahia wameaga mashindano hayo.
Gor Mahia iko nje ya michuano ya barani baada ya kubanduliwa nje na vigogo wa Misri ANP kwa jumla ya mabao 3-0. Mchuano wenyewe ulianza kwa kasi na mbele ya halaiki kubwa ya wavaa kijani kibichi. Bila shaka ni Gor Mahia iliyoanza vyema, hasa katika kuhimili safu ya kati, japo mbele makali yao hasa ya Rama Salim na Dan Sserunkuma hayakumtatiza Ahmed Mohamed kwenye lango. NP walipata nafasi zao, lakini wakasalia kupura mpira kwa umbali angalau kumpata Onyango Kalala, lakini wapi. Na huku mchuano ukisalia sare tasa, mashabiki nao viti vikawa havikaliki. Na mchuano huu ukiendelea, kwengine ikawa hali ya mshike mshike, huku lango moja likifunguliwa. Hali ilivyokuwa kipindi cha kwanza ndivyo ilivyokuwa kipindi cha pili, huku Gor Mahia wakiongeza kasi ya mchezo wao, japo bao ndio lilikataa kabisa ugani Nyayo. Dakika za majeruhi ikawa ni shambulizi baada jingine, lakini wapi, Gor Mahia ikasalia na mafunzo tu chungu nzima.
We played against the club who is the current champion of the Egyptian Premier League. Egyptian Premier League is top 5 league in Africa. Our Kenyan Premier League is maybe, I don't know, 30 or 30, but it doesn't matter. I couldn't say nothing bad, just we played hard out. We need a bit more individual quality. If we have better individual quality on the front, maybe some of those chances will go in.
La msingi ni kwamba vilabu vya Kenya vinazidi kujongea wenzao waliostawi, lakini safari bado ipo. Na safari ya Gor Mahia katika kipute cha CAF imefika ukingoni, huku kocha Zdravko Logarusic sasa akisema kwamba atalipiza kisasi kwa kutoa ligi kuu mwisho wa msimu. Hassan Juma, KTN katika uga huu wa Nyayo hapa jijini Nairobi.
Naam, ni Hassan Juma huyo. Timu ya KCB itaendelea kusalia uongozini hadi wakati ambapo timu ya Thika United itakapocheza na Bandari hapo kesho ili kufahamu iwapo uongozi wao kileleni mwa ligi ya kandanda ya kitaifa itafutiliwa mbali au la, ikizingatiwa kuwa hapo kesho Thika United walio katika nafasi ya pili na alama 12 wataweza kurejea kileleni iwapo watashinda Bandari kule Mombasa.
Dereva Ian Duncan ndiye kiongozi wa raundi ya pili ya mbio za magari kule Nyeri baada ya kuweka muda bora zaidi hii leo. Mashindano yataendelea tena hapo kesho licha ya kisa cha ajali kilichokumba mashindano hayo.
Wenyeji wa mji wa Nyeri walijitokeza kwa wingi kushabikia madereva wa mbio za magari walioshiriki katika msururu wa pili wa kitaifa. Baada ya kujiondoa kwa madereva wawili mapema asubuhi ya leo, washiriki 56 waliosalia walijitosa katika uwanja wa Kaburuini ambapo alishuhudia dereva Alex Hosi aliyekuwa wa kwanza barabarani akikabiliwa vilivyo na madereva wengine ambapo alipoteza uongozi huo hatimaye. Ian Duncan aliweza kuweka muda wa kasi baada ya siku ya kwanza na ataondoka jukwani katika nafasi ya kwanza hapo kesho akifuatiwa na dereva Baldev Chaga, Alistair Kavanagh na Jaspreet Singh Chate. Hata hivyo, dereva Jas Mangat kutoka Uganda alilazimika kuondoka mashindanoni baada ya gari lake aina ya Subaru kugongana ana kwa ana na gari lingine katika mazingira ya kutatanisha.
We had one of the rally cars was involved in an accident with somebody trying to overtake on a bend and rammed into the rally car of Jas Mangat. There are no casualties, and we're trying to see whether Jas Mangat will be able to get the car back on the road to continue tomorrow.
Eneo la mashindano kati ya Naro Moru na Solio lilifutiliwa mbali kwa sababu za kiusalama, na hapo kesho magari yataelekea katika maeneo ya Mahigaini, Graceland, Thego, Kamakwa, Naro Moru na Njengu kabla ya kurejea tena katika uwanja wa maonyesho wa Kaburuini. Sadik Shaban, KTN Leo Michezo.
Klabu ya mchezo wa raga ya Mwamba ndio mabingwa wa kombe la Enterprise katika mchezo huo baada ya kushinda timu ya Nakuru kwa alama 15-10 katika fainali iliyochezwa hii leo. Timu ya Mwamba ilifaidika pakubwa na kuwepo kwa wachezaji wake wanaochezea timu ya taifa ya mchezo wa raga ya wachezaji 7 kila upande. Tito Oduk ndiye aliyefungia Mwamba alama 3 za mapema kabla ya Michael Agevi kuongeza alama nyingine 5. Nakuru walipata alama 3 baada ya kupitia mchezaji Javan Murai kabla ya mabingwa hawa wa kitaifa kuongeza alama nyingine 7 na kuchukua uongozi. Hata hivyo, Dennis Ombachi alipata nafasi murwa na kufunga alama 5 kabla ya Lavina Sego kuongeza alama nyingine 2 na kutoa ushindi wa alama 15-10 kwa timu ya Mwamba. Na mtazamaji, basi kabla sijatoka hapa studioni nitasoma jumbe mbili tu hapa. Mmoja anasema hongera sana Bi Mary Emase, tunasubiri watu wakilishe sisi kama wanawake. Mwingine anasema ndio zinatosha, na wanawake wakitaka zaidi ya hivyo itakuwa ni tamaa. Sasa wacheni waingie uwanjani wapiganie kama wanaume. Ni baadhi tu ya semi ambazo Wakenya wameweza kutuma katika swali letu la je, ni hatua zilizochukuliwa kuwapa wanawake nafasi za uongozi zinatosha? Na muda unaniruhusu tu kusoma jumbe hizo mbili. Basi kwa niaba ya wote walioshiriki kuhakikisha kwamba umepokea taarifa zetu hii leo, nasema asante sana kwa nasi muda wote huo. Mimi ni Isha Chidzuga. Kumbuka hapo kesho kwenye taarifa za KTN leo Jumapili tunakuletea makala ya Jicho Pevu. Basi hadi hapo kesho na kutakia usiku mwema. Kwaheri.